Inakuwa ni aje wanangu Bongo24, we back in the business. Mnaitwa Mr. Mamen, asante kwa wewe bwana ambaye una subscribe huko. Ni siku kama nakuja kupiga story na ABIKUBANGA my brother hapa, tuzungumza naye kadhaa. Stories zimekuwa nyingi hapa town na mambo kidogo yapate ufumbuzi wake. ABIKUBANGA, mambo vipi?
Fresh, niambie mzee wangu.
Vizuri.
Alhamdulillah, lete habari.
Wanaenda.
Mungu anasaidia kama hivi tena. Ingawa na mafua mafua leo lakini tutakomeshana hivyo hivyo.
Bukua milioni kama kawaida.
Bukua milioni kama kawaida ndo habari ya mjini sasa hivi. Ya Harmonize kaamua kurudisha, kafanya return kwa mashabiki zake. Ya watu waweze kupata mitaji na vitu kama hivyo ya. Watu wanacheza sana sasa hivi bukua milioni mzee, wanashinda mabodaboda nini ya.
Ndio baba. Bana, asubuhi tu ya kuamkia usiku wake tumeanza kuona ma video na mapicha mengi ya Harmonize akiwa na GSM pale. GSM kama anashangaa viatu vile nini, mazungumzo mengi. Nikasema vipi Yanga Day au kuna biashara nyingine, wakati Platnumz naye nilimuona kwenye video vile vile akiwa na GSM.
Kwanza kitu cha msingi kwamba Harmonize ndio mwenye Yanga yake. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo Harmonize kumuona na GSM sio kitu cha kushangaza, kumuona na Engineers sio kitu cha kushangaza kwa sababu wenyewe wanajua kabisa kwamba Harmonize ndio mwenye Yanga yake. Mpaka sasa hivi unaona Yanga ana trend hivi, lakini Harmonize ndio alianza kuifungulia njia ujue. Yeah, yani hao wanaona sasa hivi ni kama wasanii wa maana kina Sadala na mwenzake nani Haji ambao wamewachukua sasa hivi wana promote Yanga, lakini mwisho wa siku wale walikuwa wana promote Simba. Na kipindi wana promote Simba, Yanga ilikuwa kidogo haiko vizuri mitandaoni. Harmonize ndio alirudisha Yanga mitandaoni baada ya kupiga show kubwa sana, na mwisho wa siku show ikatrend sana mpaka East Africa huko. Yani ukiangalia wenzetu kina Eric Omondi kina nani walikuja wakarudia rudia ile vile clip ambazo amefanya Harmonize ya. Kwa mwisho wa siku Harmonize ndio mwenye Yanga yake. Harmonize kumuona na kina Engineer sio kitu cha ajabu. Na ukija kuzungumzia kama issue ya kiatu, Diamond amekivaa muda mrefu sana kile kiatu. Yuko na kina Pogba huko nani, lakini amekuja kukivaa Konde ndio imekuwa habari ya mjini sasa hivi. Sasa hivi kila mtu anazungumzia kiatu Balenciaga, kiatu Balenciaga, lakini baada ya kuvaa Konde. Mario kavaa kile kiatu, Diamond kavaa tena kwenye sehemu tofauti tofauti kwenye show zake kavaa akiwa na kina Pogba kina nani, lakini amekuja kukivaa Konde Boy ndio imekuwa habari ya mjini. Kila mtu anazungumzia kiatu ya. Kwa mwisho wa siku Harmonize ndo. Tunaweza tukasema sasa hivi Harmonize ndo picha ya Bongo Flava au vipi bana? Yeah.
Sawa. In case ikitokea labda Yanga Day tuko na performance ya Simba, tuko na performance ya Harmonize, unahisi itakuwaje?
Kwanza haiwezekani hicho kitu.
Kubanga.
Akili la inakwambia haiwezekani. Yaani fahali wawili hawezi kazi zimoja. Yaani hiyo performance akiwepo Diamond, akiwepo na Harmonize, kila mtu atakuwa analilia kufanya mwisho.
Okay.
Labda mtu atalipwa hela nyingi sana ili akubali kuanza kutangulia mwenzake aje kufanya mwisho, sababu wote wakubwa. Hakuna atakayekubali yeye mwenzake aje kufunga show. Hakuna. Kila mtu atakaye ndo afunge show. Kwa hicho kitu amini kabisa kwamba hakiwezi kutokea. Na mimi naona kabisa kama Yanga watachemka sana kama watamwacha Harmonize. Na siku Harmonize akisema naenda Simba, unajua Yanga imekula kwao, atatoka na kijiji cha watu.
ABIKUBANGA, wataka kuniambia kwamba pale Yanga Day tarehe 4 haiwezi kutokea show ya Harmonize na Diamond Platnumz kwa pamoja, ingali wote wako timu moja?
Haiwezekani. Hao wengine mamluki tu bro. Kwa Diamond ni Simba na nini ni Yanga? Diamond sio, hapana, Diamond sio Yanga bwana, mtu wa kuhamia na anahamia kwa sababu Yanga iko ina trend. Mwenyewe si unamsikia anavyosema kwamba mimi niko Yanga cause Yanga sasa hivi inafanya vizuri, inashinda na mimi sitaki stress. Sasa ukimwona hivyo ujue sio shabiki. Shabiki ambaye hataki stress maana yake sio shabiki. Itatokea siku sasa Yanga atakuwa afanye vizuri, anafanya vizuri Simba, watarudi. Wataenda side B. Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana kwamba wale sio mashabiki wa ukweli. Shabiki wa ukweli ni Harmonize, shabiki wa kweli ni kina Alikiba, tunawaona wanakomaa na machama yao, umeshaelewa. Chama ikiwa mbovu wanakomaa nalo, chama likija kurudi kwenye kiwango chake wanakomaa nalo, linafanya vizuri hivyo. Lakini alivyokuwa Diamond, sijui Haji Manara, wale ni bendera fuata upepo. Hata mzee Magoma sasa shawachanaga bana. Wale bendera fuata upepo wanaenda kule kwa sababu wanapenda kutrendi, wanapenda waonekane kwenye mitandao na nini na vitu kama hivyo. Yanga atapufulia tu wanakimbia. Wataenda Azam au utaona wako Simba. Umeshaelewa. Lakini shabiki wa ukweli kabisa typical ni Konde Boy, ndo mwenye Yanga yake. Anakomaa na Yanga kabla Yanga haijaanza kufanya vizuri, yeye yuko Yanga na aliitrendisha yeye. Yaani Yanga ilianza kutrend baada ya show ya Harmonize kushuka na kamba. Akaificha ile show yao wale ambao walikuja Diamond na Haji Manara walikuja na helicopter, akaificha ile show ikaanza kutrend show yake yeye. Umeshanielewa? Yanga tokea hapo imetrend mpaka leo. Unaona haijashuka tena. Ila wanajichanganya wakimchukua Sadala akaenda kupiga kwenye show ya Mwananchi, kwa sababu naona ndio yenyewe itakuwa mara ya kwanza na wenyewe Sadala kufanya show ya Mwananchi. Akienda kufanya kwenye show ya Mwananchi wamejichanganya.
Kabisa.
Sio wakati wake sasa hivi, ni wakati wa Konde Boy, na Konde Boy ndo ana watu wengi, anaweza kufanya kitu watu wakaweza kufuatilia, umeshanielewa? Wewe si nakwambia kuhusu viatu, viatu sikia siku anavaa vile jamaa. Ushaona watu wanaviongelea? Lakini si unaona amevaa Konde tu sasa hivi imekuwa ndo story. Umeshanielewa? Ya. Kwa mwisho wa siku atajichanganya kama watamchukua jamaa wakamwacha Konde Boy.
Sawa. Tukiachana na tukitoka kwenye story hiyo, kuna story hii ambayo inaendelea kwa huyu dancer Baby Drama. Alifanya kipindi cha Lavidavi pale Usafini, na moja kati ya kitu ambacho aliulizwa na kuzungumzia, meneja Mbosso alipigiwa pale akasema kwamba kuna makosa aliyofanya, utovu wa nidhamu, kwa kidogo amepumzishwa, lakini bado yuko Usafini. Nikafuatilia sana comment za walimwengu pale, wengi wakawa wanasema au labda kwa sababu kafanya kazi na Harmonize, au labda kwa sababu kafanya kazi na Ibra, au labda kwa sababu kafanya kazi na Konde Gang. Wewe unahisi ipoje hiyo?
Wanaohisi hivyo inawezekana ikawa wanahisi kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Ya, kwa sababu kama unakuwa upande wa pili kule wakikuona una support msanii yoyote ambaye anatokea Konde Gang inakuwa ni shida kidogo. Ya, yana wanataka wenyewe wa support wao. Ndio maana muda mwingine unakuta vipaji vinadumaa kwa sababu nyinyi muda mwingine unakuta hamna ngoma kali au ngoma zenu hazitrendi kwa wakati huo, na yeye anataka kuendelea kufanya vizuri. Umeshanielewa? Naona kuna ngoma nyingine inafanya vizuri upande wa pili, ashindwe kucheza, ashindwe kufanya dance challenge. Umeshanielewa? Kwa mimi naamini kabisa kweli inaweza kuwa wamemsimamisha baada ya kuonekana anacheza ngoma za Konde Gang, lakini wanakosea. Kwa sababu Baby Drama naye anajitafuta.
Vipi?
Hey, kuna sehemu ambayo anataka kufika, umeshanielewa? Yaani haimaanishi kama mtu wewe uongee naye na mimi nisiongee naye, haiko hivyo. Umeshanielewa? Hii ni kazi. Umeshanielewa? Mimi naweza nikafanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo Baby Drama yuko sahihi tu. Kama wamemsimamisha basi wamemsimamisha kwa chuki zao, lakini yuko sahihi kwa sababu nyimbo za Konde Gang zina trend, afu hawezi kuziacha zinapita tu. Yeah.
Kama labda nimechonga mikataba labda.
Yaani kwamba mkataba wake ndio alikuwa anamwambia hivyo. Basi atakuwa amekosea. Yaani kama mkataba ulikuwa umesaini mapema kwamba hutaki kucheza nyimbo za watu wengine tofauti na WCB, atakuwa amekosea Baby Drama. Lakini kama hana mkataba, na naamini wale hawawezi kumpa mkataba kwa sababu ya kufanya challenge. Hana mkataba wote. Yaani watangazaji tu wenyewe hawana mikataba, atapewa mkataba ule desa. Watangazaji wanatangaza pale hawana mikataba. Hawana mikataba, mikataba wapate wapi bana?
Kubanga na hakika na hizo.
Wanapewa posho tu kaka, mikataba anafahamu mchezo nini? Mikataba unajifunga bro. Kuna watangazaji pale kibao tunajua wanasimama kama vilaka tu, hawana mikataba yoyote. Wanapewa posho tu, wanapewa kama ni 300,000, 400,000 basi.
Unaniambia hiyo.
Ndio nakuchana sasa. Sasa atapewa Baby Drama, atapewa Baby Drama sio mkataba. Wakati ule ni dance kama dance tu anafanya challenge.
Kwa hiyo inawezekana lisemwalo hapo katikati kwa mashabiki lipo.
Na ndio ilivyo hivyo hivyo. Si unajua jamaa alivyokuwa na chuki. Umeshanielewa? Yaani ndio ilivyo hivyo hivyo. Hata ukija kwenye issue ya Badi juu ya video. Lakini kwa upande wangu mimi nahisi kwa sababu labda Badi anaonekana sana yuko na jamaa. Kwa hiyo designer ameshaanza kumchukia, ameshaanza kumkunjia. Yaani hicho kitu nakihisi kabisa, ingawa mtu mwingine hawezi kuhisi hicho kitu. Ila mimi nahisi kabisa hicho kitu kwamba jamaa hawezi kuwa na maelewano mazuri sasa hivi na Badi. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa hivi kuna ile mkomoeni, yuko tayari awekeze hela yoyote ili kuhakikisha jamaa na drop. Kwa sababu si unamsupport yule. Si uniogope mimi, unajua jamaa anataka aogopwe. Kwamba ukionekana unaenda kumsupport Konde kule au unaonekana sana Konde Village kule, unaonekana kama yeye umuogopi, umheshimu. Umeshanielewa? Anataka aogopwe. Na ndio maana naona sasa hivi Badi atakutana na mitihani mitihani sana, watamletea sana zama zama nyingi sana, kwa sababu anaonekana Badi ana ball na jamaa upande wa pili.
Ila Badi bado yuko na zake namba 2 pale, hakuna matata.
Sio mbaya, lakini kwa level za nyimbo yake itakia mpaka sasa hivi iwe namba 1. Umeshaona kama Tubariki ya Ibra imekaa namba 1 zaidi ya mwezi mzima. Hata nyimbo ya Maleo ilikuwa na deserve kukaa mwezi mzima pale namba 1. Ila wamemletea figisu figisu tu. Kwamba wewe unajifanya support upande wa pili. Sasa sisi hatutakuacha una trend. Tutatumia nguvu yoyote kuhakikisha hapo juu unashuka.
Unajua kuna kipindi katikati wasanii walikuwa wanasema mwenzako akitoa ngoma nyingine na nyinyi wengine mwe mnatoa, yani back to back back to back, muoneshane pale juu nani mwamba.
Of course kibiashara sio kitu kibaya.
Kwa
Yaani sio kwamba sisi tunamchukia jamaa. Kibiashara sio kitu kibaya, labda naye anataka kujipima kuangalia upepo wake bado nina nguvu kwa kipindi hiki, naweza kubata na watoto na vitu kama hivyo, umeshanielewa. Kwa hiyo sio kitu kibaya kibiashara. Lakini kwa Badi hawezi kujisikia vizuri. Badi hawezi kujisikia vizuri. Angejisikia vizuri kama angeendelea kubakia namba 1. Lakini kama ameshushwa hawezi kujisikia vizuri.
Au ndo ile Twitter ile inasema blaza kabia kwa juu kidogo.
Ya, na vitu kama hivyo, si ndio? Jamaa anatumia nguvu kubwa sana kwa sababu ana media na watu kibao hapo kwa IG na nini, umeshanielewa. Kwa akifanya jambo lake analisupport kwa hali na mali ili mali liende. Umeshanielewa?
Sema tukienda mbele tukirudi nyuma, ule remix ule noma sana.
Ni mix gani?
Masawa.
Sio noma sana, ni kawaida tu. Kwa nini noma sana? Yaani ngoma ni kali sana.
Derulo, Lay, ma video yale kila location settings za kutosha.
Sasa ile video kwanza, ile video ni ya Kinyarugusu tu, mimi naona kama na support utalii wa nchi za watu huko, umeshanielewa bana. Video yote ya maana pale babu.
ABIKUBANGA bana.
Banga wa Masai wameonekana mle ndani.
Sawa, sasa wameonekana, lakini sio kusema eti ni video kali. Ile video ni ameshuti matukio, hamna creativity yote ambayo imefanyika kwenye ile video. Zaidi ya kushuti matukio tu. Kwamba bwana tuko Ufaransa tunashuti mnara wa Ufaransa hapa. Siku tuko China tunashuti nguo za Kichina hizi hapa. Ni hamna creativity yote ambayo imefanyika kwenye ile video. Umeshaelewa? Video ya kawaida sana Komasava. Watu mimi nashangaa wanashtuka shtuka. Video kali ni ya Marioo. Ndio video ambayo ina creativity, ukiangalia unaona kabisa kwamba hii video imefanyika creativity, watoto pale wanacheza nini, pamechorwa chorwa hivi chini pale ukutani nini, yani kuna mazingira fulani unaona kabisa yameandaliwa. Umeshaelewa? Lakini video ya Komasava ile kuna video pale. Yes, kama documentary tu alikuwa anasafiri, kila anaposafiri anaenda kupiga picha basi. Akisafiri akienda huko anapiga picha basi, akisafiri akienda huko anapiga picha, amekuja muunganisha matukio, ampata video. Sio video kusema eti inatisha sana, video kali sana, hamna kitu.
Kwa hiyo ABIKUBANGA, hebu ngoja kwanza. Bongo24 tuzingate kwa umakini sana. Komasava hamna kitu wakati video inaonekana video fulani ina attention na ni kali sana.
Hamna kitu. Yaani imekuwa na attention kwa sababu labda kwa Jason Derulo na vitu kama hivyo, umeshanielewa. Lakini sio video kusema eti video kali. Kwani nyinyi wavivu wa kuangalia video eh? Mavideo makali hamyaoni? Sasa ile video kali gani sasa ile video kali ile? Ila ameshuti matukio. Labda nyinyi kinachowachanganya yale maudhui. Amekusanya watu wengi, yani video na watu wengi. Labda ndio kitu ambacho nyinyi mnaona kama ni video kali, lakini hamna video pale. Ni video ya kawaida sana. Na kama itakuwa video kali, tutaiona kwenye nominated huko tuzo tofauti tofauti huko. Tutaiona. Ma BET Awards siku tutaiona, mawapi tutaiona. Lakini kama tutaiona huko maana yake ndio ninavyokuambia kwamba ni video ya kawaida sana. Haishtui.
Baada ya ile video Barcelona kile happen sana, Simba akawaimbisha sana wana Barcelona pale Komasava.
Barcelona ile show yake, show ambayo amepelekwa Naomi. Omi si ndo anamsupport sasa hivi? Kumbe hujajua hicho kitu babu.
ABIKUBANGA ndo unaniambia sasa.
Aya, Omi ndo anamsupport sasa hivi na ndio maana muona amerudisha urafiki wake na Omi baada ya kuona Omi ana trend, anaenda ma Spain, anaenda Ibiza, anakaa na wachezaji wakubwa, ana ball sehemu tofauti tofauti. Jamaa ameona donge kwamba da, na mimi nataka niumize vitu kama hivyo bana Omi, tunafanyaje? Ndio maana akajishusha, kaamua kuwa karibu na Omi.
Unajua ukiniambia hivyo maana yake tafsiri yake Ommy Dimpoz anapiga sana show za nje, hazionekani, lakini connection zimetokea wapi?
Yani Omi kwenye muziki sasa hivi haiko deep sana, kila mtu anajua hicho kitu. Umeshanielewa? Lakini ana connection kubwa. Umeshanielewa? Kama anaweza kukutana na kina Carvajal, nimeona jana amepost yuko na Carvajal mchezaji wa Real Madrid. Maana yake Carvajal kuna watu ambao anajuana nao pale Spain, wenye maklabu, wenye manini, wenye manini. Kwa hiyo kupata connection ni vitu vya kawaida sana. Umeshanielewa ya. Na ndio maana jamaa akaamua kujishusha sasa hivi kwa Omi ili mada aweze kupata connection. Umeshanielewa? Na yeye alikuwa anamdharau sana Omi, alishamtusi sana Omi, umeshanielewa bana. Lakini Omi akaona sio issue bana, acha mimi nikusupport, umeshanielewa. Omi anamsupport sasa hivi fresh. Mambo yanaenda ya. Lakini sio show ya kutisha sana kwa sababu ile show ukiangalia na show ambazo amefanya kina Harmonize, show ambazo alikuwa anafanya kina Rayvanny, zile ni show kubwa kuliko hata ile. Sema kwa sababu Sadala hatujamzoea kuona akifanya show za vile. Ndio maana watu wanakuwa kama wameshtuka. Mbona watu wanafanya show za vile kila siku? Wasanii wa Tanzania hapa hapa. Kwa nini hujaona show za Mabantu? Mabantu na yule ampiga nyomi nani? Angalia show ya Mabantu ya Ujerumani, afu angalia na ile show ya Sadala.
Ujerumani.
Nani kapiga nyomi? Na nani kapata vibe kwenye show? Mabantu wamepata bonge la vibe mzee, lakini Watanzania sisi tuna roho mbaya, sijui tuseme au sijui tunachagua watu wa kuwasupport. Tunashindwa kuwasupport Mabantu mzee. Wakati Mabantu wenyewe wanafanya vizuri, wamepiga show kubwa. Umesha na nchi za watu huko tena Mabantu show yao ndio imejaa wazungu kuliko ile show ya Sadala, watu weusi kibao. Inaonekana kuna wabongo wengi sana ambao wanaishi kwenye ule mtaa ambao wameenda. Maana ile show imepigwa kwenye kimtaa tu fulani. Sio kusema labda ni show kubwa sana ambao pale mjini wameijua.
Hello.
Hamna kitu. Inaonekana ule mtaa ambao wamefikia kuna wabongo sana ule mtaa. Watu weusi kibao kwenye ile show ukiangalia. Lakini akaangalia show ya Mabantu. Mabantu ni wazungu watupu, wanapiga magoti, wamenyosha mikono juu hivi hyper, na wazungu wote wamenyosha mikono juu, wana hyper.
Niliona ile dance hadi singeli yao hii.
Na Mabantu. Lakini huwezi kuniambia eti Sadala akafanya show kubwa, hamna. Mabantu ndio wamefanya show kubwa kwa wiki hii. Umeshaelewa? Sema si hatupendi kwa support yao. Umeona ile picha aliyopiga Ommy Dimpoz na Carvajal? Kama ingekuwa amepiga Sadala ingekuwa shida sasa hivi. Sababu jamaa ametoka kuchukua juzi, ametoka kuchukua Euro, wametoka kuchukua Champions League. Ni mtu mkubwa sana Carvajal. Yuko zaidi ya miaka 10 pale Real Madrid. Umeshaelewa? Anacheza classic team. Lakini watu hawajashtuka, wanachukulia kawaida. Ile vitu amefanya Sadala sasa. Kaenda kufanya picha tu na Pogba, mchezaji ambaye ameshastaafu sasa hivi, hana mpango wote kwenye muziki, mlevi kama walevi wengine. Ameshuka kabisa, hana timu, lakini imeshtua. Wabongo wameshtuka. Kila mtu amesupport, amepost. Sasa anampost Pogba sasa hivi nini? Pogba ni zama zake sasa hivi bro. Ameshapita huko. Hana jipya mzee.
Bana, hongereni sana Mabantu bwana. Twa mu umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Tumeona show yenu kule ambavyo inaendelea kukanyaga nchini Ujerumani. Mziki unapenya, mziki unakuwa. Inawezekana kibongo bongo ikachukuliwa kawaida sana, lakini kimbefele kule kuwajaza wale kama walivyosema sio swala dogo ABIKUBANGA.
Sio swala dogo, sio swala dogo. Wametisha sana Mabantu.
Ya, ni watu wa kupewa maua yao. Hata mimi na appreciate sana kitu ambacho mkifanya sio kitu kidogo. Kuna wasanii kibao Bongo tuko nao na wanashindwa kufanya hivyo vitu, umeshanielewa? Watu paka wanakuita kwa Ujerumani unaenda unafanya show. Yani, inabudi ku appreciate mzee. Yeah.
Bana, shukrani sana dada.
Haina noma mwanangu mama.
Kwa tukaendelee na makazi, pole na mafua bwana.
Da, naona mwanangu mafua amenichukua sana.
Yes, bwana, mimi naitwa Mr. Mame kutoka Bongo24. Asante kwa ambaye unazidi kusubscribe na like na comment. Keep on kwa support watu ambao unahisi na unaona wanafanya vizuri. Mabantu, kongole kwenu wakubwa. Ciao.